Mliwo.
Ya mzee si anajua Swahili?
Eh?
Si unajua Swahili?
Najua kabisa.
Ulisema Tanzania ulikuwa
Niliishi muda mrefu na Watanzania.
hapa
Hapana. Huko wakati wa kufukuza Amini mwaka gani huo? 79.
79. Ulikuwa na miaka mingapi?
Mpaka 80, miaka 13.
13.
Miaka 13 mimi niyo nakuwa nawaunganisha na wanawake
Ulikuwa unaunganisha wanajeshi na wanawake.
Na wanawake nikapata pesa bwana.
Ah, mzee. Kweli? Kwa maana ulikuwa dalali. Ulikuwa kipusa.
Nilipata pesa kidogo ya muda huo.
Kwa mzee ulikuwa Bukoba au hapa?
Hapa Masaka, nilikuwa Masaka. Hapa.
Masaka.
Nilikuwa Masaka. Najua Masaka. Ha?
Masaka kuna nani boda, ulikuwa anataka kuongea
Masaka Mtukula.
Boda iko Mtukula.
Boda iko Mtukula. Najua Masaka, Masaka na Mtukula kazi hiyo walipigana sana muda mrefu.
lakini Masaka na Mutukula kwa karibu karibu.
Na waskari wa Amini walikuwa na nguvu ya Masaka. Walihisi muda mrefu kabisa.
Kwa maaskari wa Idi Amin walikuwa wana nguvu Masaka.
Masaka tena ni Watanzania ndio walichukua muda mrefu kupigana nao.
Walichukua kama muda gani?
Karibu miezi 8.
Miezi 8 wanapigana mitutu.
Na mtoto nasikia mchana na usiku, mchana na usiku.
Wewe mzee, wewe unasikia mitutu uko busy kuuza wanawake.
Hapana, nilikuwa natoka kwetu, nyumbani kwetu ni karibu na mji.
Ah.
Lakini
Ekirala kiriwo kiri
Sasa mimi nataka, umesikia mzee?
yes.
Utubebee hizi mbili tupelekee shamba kwa ng'ombe.
Hakuna tabu, hakuna.
How much? Shingapi?
Utanipa mitwalo kama 4.
Mitwalo ni ngapi? Ni mitwalo ni nini?
elfu elfu
10.
Elfu 10.
ukisema mitwalo ni elfu
Mtwalo.
Mtwalo ni 10,000.
mitwalo
Ah.
Lakini mitwalo 4 ni elfu ngapi? 40.
40,000.
Mitwalo 4.
Sio mbali.
ni 40.
Ni hapa roundabout hapa.
Najua, lakini hao wenye wanaona kama tunatembea tunawapa risiti ya 5,000.
Ah.
Wiza hapa. Wizi wingi hapa.
Ukibeba unatakiwa utoe hela 5,000.
5,000.
Kwa hiyo ina maana wewe unabaki na 35,000.
35, toa mafuta ya mtwalo moja na nusu na mimi nabaki na mitwalo 2, si ndio?
Unabaki mtwalo miwili.
Na
Sasa mimi nataka nipate experience wakati unauza wanawake.
hiyo sio tapata kwa Sauli.
Eh?
Wakati huo nilikuwa ananipa biskuiti.
Unampelekea mwanamke anakupa biskuti.
Anakupa biskuiti, nakupa faranga hizi za mini shilingi 5.
Ah.
Kwambia kwenda kula lindazi, kwenda.
Kwa hiyo ulikuwa unauza, unawauzia wanajeshi wa Tanzania au wa Idi Amin?
Hapana, mimi ni wa Tanzania. Walikuwa wananituma kwa sababu niliharakisha kujua Kiswahili.
Kujua Kiswahili.
Na wa Tanzania tulikuwa tunaelewana na mimi najua Kiganda na nasema wingi kabisa.
Kwa hiyo mlikuwa mnaelewana. Kwa hiyo kuna watoto wetu hapa Masaka hapa.
Masaka wingi wingi waliishi muda mrefu.
Kweli?
Kweli, wingi wingi wa Tanzania.
Sasa tuchukue hii.
Hii na hii.
Hii chafu hamna safi.
Wanakwenda kusafisha. Oh, huyu mwenyewe mwambie asafishe.
Hii maji iko inanuka hii.
Mwambie asafishe.
Iweeri totuyira amazzi
Ya iwe.
Hakuna ile ambayo mmeweka nani? Mmeweka store. Hakuna.
Au.
Eh?
Kali na kali.
kole buno bubiri neno
Tukwendemo mubiri.
Small one.
bubiri ni nene na hiyo na si ndio?
Yeah, nimeelewa mubiri.
Agamba obukyebiri nakamwa kahango.
Eh? Yeah, tukwende mubiri.
Chukua hii kubwa
Nini nene nene.
nene nene ni nene
Ni nene.
Au chukua hii kubwa kuliko hizi zote.
Chinene. Okay, tuemane mubiri ni chinene.
Au chukua hizi kubwa kuliko zote uongezee na hii.
Ah, bana.
Eh?
Chukua hii kubwa uongezee.
Ah, hii hapana. Wale wako na big nani wale Nyankole. Sasa watapigana. Nzuri wakikaa separate. Yeah.
Abdu genda olamuze kali akabayi
So mwanamke kwa Kiganda anaitwaje?
mukazi
Mukazi. So where can I get a beautiful mukazi to? Ah, mzee ndo kazi yake sasa.
wanaye oyita naye
Ah, mzee sasa au kazi yako uliacha?
Akazi mimi niko mimi ile niliacha, lakini mimi
Ah, ile nyingine ya kuuza wanawake.
Abdu soko
natengeneza hii.
Ah.
Mimi nitengeneza hii.
kali kakamazzi jakeetaaga
Sasa naweza nikakubeba Tanzania nikakupeleka shambani kwangu ukanitengenezee miti.
Wano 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 mwami we.
Nikatengenezea ng'ombe zako zote, kila kitu yenye unataka. Ninajua vitu vingi.
Kweli? Ya shamba.
Kweli vya shamba
Kali ketusumita mu
Sasa umeshapata kazi.
najua vitu vingi kabisa.
Ni nini na nini unaweza kufanya shambani?
tugenda okubeera omupiira.
Nakwambia ikiwa pesa iko mimi nakwenda.
Mzee unaongea na mtoto mdogo mwenye pesa nyingi.
Lakini pesa hata mtoto kidogo anaweza kuwa mkubwa wako.
Yeye kweli.
Ukiwa nakataa hiyo ni ya Mwenyezi Mungu. Unajua hivi vidole Yote inalingana kweli?
Hivyo vitano.
Inalingana.
Havilingani.
Kuna fupi, kuna mrefu kidogo, kuna fupi kidogo. Hiyo ndiyo Mungu ndiye anafanya. Ndiyo sasa watu hivi. Unaweza kuwa mdogo lakini una bahati kuishinda mzee.
Kweli.
Mimi nawezi lazima nikuheshimu kwa sababu nakwenda kupata chakula.
Tunaheshimiana. Mimi pia natakiwa nikuheshimu.
Mimi ndiye nazidi kuheshimu kwa sababu nakwenda kunipa chakula.
Nashukuru mzee wangu. Nashukuru.
Mimi ndio nakuheshimu na kukupa heshima yoyote yenye nataka kwa sababu nakwenda kunipa chakula.
Okay. Okay. Kwa hiyo Tanzania una farm.
Ukiwa wote hata ukinipeleka Zambia mimi nakwenda.
Sawa, shambani.
Nilikuwa nasema kwa
Wote nakwenda.
Shambani unaweza kutengeneza nini?
naambia au mtaenda check. Tafute kama hii nani sijui inaitwa ya kuweka kama tap ya kupeleka nani maji kama tulikuwa mbali.
Ya kufanya nini? Mnakwenda tia ingine.
Ah, mpira.
Mpira kama inaonekana naitaka.
Iko mbali.
Ile mpira si kidogo tu tunachukua.
Ile wacha nikuonyeshe.
Pale sio mbali.
Wacha nikuonyeshe.
Ni like yeah, tuchukue nayo kidogo.
Tuchukue.
Umeelewa? Mpira wa kubeba maji kutoka kupeleka shambani.
Ya kubeba maji.
Napata mti kidogo nafungia hapa. Na maji naingia.
Sawa. Inaingia.
Ingia.
Inaingia.
Sawa.
Bali
Sasa mpira tunapata wapi?
Ila sika hapa.
Sema mzee, kuna mtu Tanzania.
mukaka
Wewe ulikuwa unafanya mwaka 70
Na 978, 80, 81 ni wakati wa Tanzania waliwaambia mrudi nyumbani.
oluwanvu
Sasa kuna mtu sasa hivi Tanzania ndio anafanya kazi hiyo ya kuuza wanawake.
Wako
Anaitwa Kipusa. Ndio kazi yake hiyo.
Ndiye huyo mwenye kama ni huyo ndiye alipumzika jeshi, ndio hao wenye walipumzisha jeshi.
Basi itakuwa baba yake kwa sababu yeye mdogo.
Hapana,
Nakwambia mdogo yeye kazi yake yeye ni kuconnect mwanaume mwanamke, mwanaume mwanamke.
iko Tanzania. Lakini wacha nikwambie, Mtanzania mwenyewe haidanganyi. Mtanzania mwenyewe haidanganyi. Nakwambia nitakupa hii, hata ukikuja kesho atakupa.
Atakupa.
Si ya kama si ya kama ya Waganda kwambia walai, leo umeshindikana, rudi kesho.
Sisi wa kweli. Akupi.
Atakupa. Na kesho kuja anakupa nusu.
Akupi yote.
Anakupa nusu, anakuambia umechelewa.
Basi hao wamefanana na Wakenya. Wakenya nao wako hivyo.
So Watanzania ukifanya na Mtanzania mwenyewe ni Mtanzania.
Mimi ni Mtanzania, do I look like I'm Congolese?
Kule
Naonekana Mkongo?
Hapana.
Mimi Mtanzania.
Hata ukimuona nakwambia leo sina.
Wakongo ndio wasema mutwaro.
Leo sina.
Yes, ni 10,000.
Ah.
Mtanzania kwambia leo sina pesa, wacha tuonane kesho. Na kesho anakupa.
Anakupa.
Lakini wengine wanapa amani.
But nimefika huyu Mganda lakini I really like this guy. Huyu yuko straight.
Kwa sauli ana desturi nzuri, mnaelewana.
Yeah, amenyoka hivi.
Tena kuwa
Nataka unipeleke nani
kama nyi wa vijana,
Tanzania.
Dar es Salaam.
kama nyi wa vijana,
Dar es Salaam hata kesho ukitaka kwenda ile Dar es Salaam yote mimi ndo tajiri wake pale.
kitu chenye kinatajirisha nyi vijana. Wacha nikwambie kitu mzuri kwa nyinyi vijana,
Ipo. Usiniache hapa.
Hatukuachi.
kitu mzuri kwa nyinyi vijana ni kusema haki.
Tutaacha tu gari, tutasema hii gari tutaikuta. Na
Kitu mzuri kwa nyinyi vijana kusema haki. Usidanganye mtu, kwani unamdanganya?
kuna faida gani?
Hakuna faida gani unafaidika nini wewe? Mimi kudanganya wewe, kesho nitakupa 500. Na wewe unakwenda nakula deni, nasema ndugu yako atanipa 500. Kufika hiyo saa yenye nakwambia utakuja chukua, imeshindikana kwa kweli.
Mzee, gari kwa tuwashe twende.
Gari naleta
Twende. Hii inatosha kweli? Mbona kama mali tutaongeza?
ikiwa inakataa kutosha, naongezea ingine.
Ah.
Inatosha.
Inatosha. How much is this?
160.
What?
160. Mita 5.
Ah.